Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema na ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Lakini tuko tunaenda kwa makampani huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema umuheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kule Afrika na hata huku kuna watu wako wanafuga, kuna watu wanafuga kuku, wanafuga ng'ombe, wanafuga mbuzi. Chakula Afrika hii sadaka, kabla wewe umenunua kuku wako, umemweka pale, ametaga mayai, alafu amezalisha yale mayai, umekuja vifaranga, vile vitoto vinakuwa. Kabla ya wewe kuanza kukula wale watoto wa kuku ama kuuzisha, unatakiwa umtoe kuku mmoja kwa ajili ya sadaka ya limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Niko naeleweka vizuri? Shamba nayo ni hivyo hivyo, umeenda kulima, kabla wewe haujakula. Wamwizi hao ni kawaida yao. Unaweza ukaniuliza, mbona sasa naenda lima, nalima tomate, lakini nikutana shamba yangu kuna sehemu wamwizi walikamata na mimi sijatoa limbuko. Je, hapo hiyo sadaka itakuwa iko sahihi? Hii swali inaweza ikaja, nianze kuiuliza mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba wamwizi wale wanatembea na laana. Sasa wewe hauko kwenye laana ya wizi, wewe unatakiwa utembee na baraka za Mungu. Kwa hiyo haijalishi ile shamba imeguswa na wezi, lakini wewe kabla haujatumia chochote ndani ya shamba lako, ni lazima utoe sehemu ya limbuko, kama itakuwa ni bafu ya tomate kwa mfano, kama itakuwa ni bafu ya kitunguu, kama itakuwa ni bafu ya nyanya, unaenda kutoa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.